Goma linaanzia nyumbani kwenye familia ya kina Emanuela ambaye anaishi na Cynthia dada yake pamoja na kaka yao Sebastian. Wazazi wao waliwatelekeza wangali wadogo sana, hivyo wamekuzwa na mitaa mzee. Maisha yao wameishi kwa wizi, kupora na utapeli mpaka wamefikia umri huu. Cynthia anarudi kutoka chuo, ana saa ya gharama, ameiba, anamwonyesha Ella. Wanaingia mtandaoni kugugo wajue thamani yake. Kugugo wanakuta ni mali, ni saa ya gharama sana. Wakiwa wanafurahi, Blo anatokea, anawambia nimewasikia, hiyo saa ni ya nani? Emanuela anamjia juu. Blo, tangu lini umeanza kuuliza maswali ya kipuuzi namna hii? Shetani umegeuka malaika. Wewe unataka tukupigie magoti pesa za matumizi, ada eh? Anasusa Emanuela na kuondoka. Cynthia anamfuata. Wanafuatana mpaka nje kuelekea kibanda cha M-Pesa. Kuna huyu mwamba anaje, uhamishie namba ya mwamba kwenye simu yetu tumchezee mchezo kama sisi ndio Angel. Inaonekana ana hela huyu, tunaweza kupata pesa kilaini. Basi wanakubaliana hivyo, ndipo Ella anaenda kuflashi simu. Mide yupo zake room, mara ujumbe unaingia, samahani, sikuweza kujibu simu zako na message kwa sababu simu yangu ilipatwa shida. Hata ile namba niliyokupatia ilikuwa ya rafiki yangu, namba yangu ni hii. Do, maskini Mide hajui kama aliyetuma ujumbe sio Angel aliyevutiwa naye, bali ni Ella au Emanuela ambaye alipora simu ya Angel. Mwamba kwa bashasha anaamua kupiga amazing. Mimi nimekwambia jina langu na wewe nikumbushe lako, nimesahau please. Langu usijali, nitakwambia tu, bado nina enjoy unavyoniita sunshine. Ni mwendo wa kuchati tu mpaka mida mibovu, mchana kwa usiku. Ella pamoja na Mide walitumia muda mwingi sana kuchati na kuongea kwa simu siku hadi siku. Cheko na bashasha usoni kwa Emanuela ni dhahiri, inaonyesha kwamba tayari anavutiwa na mwamba Mide. Kuna sunshine. Kumekucha. Ella anajibu, usijali, utaniona tu. Mide anazidi kumbembeleza, ndipo Ella anamwambia, kwa unavyoforce video call na kuonana, inaonekana wewe tamaa yako ni muonekano tu, umevutiwa na muonekano wangu tu. Kwa mfano ningekuwa mwembamba au mweusi, ina maana tusingekuwa hivi tulivyo leo. Haya sasa, naona Ella anapima upepo. Mide anajibu, hapana, si muonekano, japo sikatai muonekano wako ndio ulinivuta siku ya kwanza na kuona Emanuela. Kuna kucha, Mide dili lake la website aliyotengeneza limetiki. Kalipani kurudi room kapoa kama kamwagiwa maji. Mbona umewahi kurudi? Rafiki yake anamuuliza. Niache, sijisikii kuongea chochote. Kimetokea nini kwani? Mwamba huyo kaenda kujifungia. Asubuhi kuna kucha, ndipo demu anapiga simu. Ho, samahani, jana niliibiwa simu. Hivi tunavyoongea nimetoka kurenew line pamoja na kununua simu mpya. Nimefurahi kukusikia, tupange siku nyingine basi mpenzi. Siku ya siku mwamba ana drive downtown asikutane na Angel, anaita Ella, Ella. Angel haitiki. Maisha yangu hayajakamilika bila wewe Emanuela, nimekuwa mpweke kupitiliza. Rudi kwenye maisha yangu sunshine, na kuhitaji. Wow, dada mtu yake macho anashuhudia love birds wakipeana mabusu motomoto ya kumisiana. Iite The One Stole My Heart, bomba moja la movie. Ni kukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii ya Wispoti Recaps.